Fahamu majumba 10 marefu zaidi barani Afrika. Historia ya majumba marefu zaidi barani Afrika ilianza mwaka 1973 kufuatia ujenzi wa jumba refu la Carlton Center jijini Johannesburg ambalo lilishikilia taji la jumba refu barani Afrika hadi mwezi Aprili 2019 kulingana na mtandao wa CK. Baada ya kupata sifa ya kuwa jumba refu zaidi barani Afrika, haishangazi kuona kwamba Afrika Kusini imejizatiti kumiliki idadi kubwa ya majumba marefu barani Afrika. Haya hapa ni baadhi ya majengo marefu zaidi barani Afrika. Leonardo Afrika Kusini. Jumba la Leonardo lina urefu wa mita 227 pamoja na ghorofa 56. Jumba hilo lipo katika barabara ya 75 ya Maude, takriban mita 100 kutoka katika jumba la hisa la Johannesburg Stock Exchange. Kulingana na mtandao wa CK, ujenzi wa jumba hilo ulianza tarehe 17 mwezi Novemba 2015 na liliongoza mwaka 2019 ikishinda rasmi taji la kuwa jumba refu zaidi barani Afrika. Lakini jumba la pili ni jumba la Carlton Center lenye urefu wa mita 223, ni kituo kikuu cha maduka Johannesburg, Afrika Kusini. Imekuwa jumba refu barani Afrika kwa muda mrefu kabla ya ujenzi wa jumba la Leonardo. Lakini jumba lingine ni jumba la Britain Tower lina urefu wa mita 200, limejengwa katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi. Lilifunguliwa rasmi kwa umma 2018 na kulipiku jumba la UAP Old Mutual kama jumba refu zaidi nchini Kenya. Jumba hilo lenye ghorofa 31 ambalo lilianza kujengwa mwaka 2013 lilikamilika mwezi Septemba 2017 na lilijivunia muundo wa kipekee. Tukiangazia jumba lingine, makao makuu ya CBE Ethiopia. Jumba hilo lina urefu wa mita 198 na linamilikiwa na benki ya Commercial Bank ya Ethiopia. Ujenzi wake umemaliza utawala wa jumba la mikutano ya Muungano wa Afrika AU mjini humo. Jumba hilo lenye ghorofa 46 ambalo linaendelea kujengwa litakuwa na mita 15,000 mraba likitarajiwa kuwa makao makuu ya benki hiyo inayomilikiwa na serikali. Tukiangazia jengo lingine huko nchini Nairobi, GTC Office Tower. Ujenzi wa jumba la Nairobi GTC Office Tower ambalo ndilo refu kati ya majumba sita Global Trade Center limeongoza mgeni mpya katika orodha ya majumba marefu zaidi nchini. Jumba hilo lenye urefu wa mita 184 na ghorofa 43 ndilo linatarajiwa kuwa makao makuu ya kampuni ya China ya AVC ambayo inataka kujikita katika eneo la Westland mjini Nairobi. Jumba lingine ni la Ponte City lenye urefu wa mita 172.8 lipo katika makazi ya mji wa Johannesburg, Afrika Kusini, likiwa limejengwa mwaka 1975. Jumba hilo lenye ghorofa 54 linatarajiwa kuwa jumba la kwanza la mviringo kujengwa Afrika. Tukiangazia jumba lingine huko nchini Kenya, UAP Tower Kenya. Jumba hili lipo katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi, lina urefu wa mita 163. Liliwahi kuwa jumba refu nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lilipofunguliwa mwezi Julai 2016 baada ya ujenzi wake uliochukua zaidi ya miaka 5. Awali jumba la UAP Old Mutual jijini Nairobi ndilo lilikuwa likishika nafasi ya jumba refu zaidi katika eneo la Afrika Mashariki likiwa na ghorofa 33. Jumba lingine ni Nemco House Nigeria. Kulingana na mtandao wa CK, jumba la Nemco lina urefu wa mita 158 katikati ya mji wa Lagos. Tukiangazia jengo lingine ni Port Authority Tower Tanzania. Jumba la Tanzania Port Authority lina urefu wa mita 157 katikati mji wa biashara wa Dar es Salaam. Baada ya ujenzi wake kukamilika mwaka 2016, jumba hilo lenye urefu wa mita 40 ndiyo makao makuu ya halmashauri ya bandari nchini Tanzania. Tukiangazia jengo lingine la mwisho ni jumba la PSPF Tower mjini Dar es Salaam nchini Tanzania, lina urefu wa mita 153 na linatumika kama ofisi. Na hiyo ndio baadhi ya majengo makubwa hapa barani Afrika. Ulikuwa nami Josephine Tito, nikusihi tu usisahau kusubscribe BoiPlus TV na kufuatilia vipindi bomba na murwa vinavyofuata. Kwa heri kwa sasa.